Leo nataka kuzungumzia hatua kwa hatua mtu unafanyaje kuweza kupata udhamini wa elimu ya juu, yaani scholarships wa 100% kwenda kusoma Ulaya, kusoma Marekani, kusoma Canada, kusoma New Zealand, kusoma Australia. Katika hizo nchi zote au mabara hayo au maeneo hayo, inatakiwa ufanye au ufuate hatua zipi, hatua moja kwenda nyingine, uweze kujihakikishia kupata udhamini wa elimu ya juu. Na ninavyosema udhamini wa elimu ya juu hapa, naomba unielewe vizuri. Ninazungumzia kulipiwa 100%. Maana yake wanakulipia ada 100% na wanakupa hela ya kuishi, hela ya nyumba, hela ya chakula, hela ya kushangashangaa, unalipwa 100%. Na hela ya nauli na visa, gharama ya visa kwa udhamini mwingi huwa unajilipia mwenyewe, lakini zipo baadhi ya fursa au baadhi ya udhamini ambao wanalipa mpaka nauli na gharama ya visa. Mimi nisha kupewa udhamini wa namna hiyo hapo wa Fulbright ambao walikulipia visa, nauli na gharama ya kuishi na ada, kila kitu humo ndani. Nikapewa udhamini mwingine mna nikalipia mpaka tiketi. Zipo ni chache, lakini fursa nyingi hizo ni gharama za kwako wenyewe wanakulipia baada ya kuingia katika ile nchi husika, ndio wanakulipia gharama ya wewe nauli kutoka nyumbani kwako kwenda airport, gharama ya wewe ya hizi ndogo ndogo, sijui za visa nini, sijui ticket, hizo ni za kwako. Kuna dhamini nyingi ndizo za namna hiyo hapo. Sasa unawezaje kuomba na kuweza kujihakikishia kupata udhamini wa namna ile pale? Karibu sana ndugu mdau, ni mimi hapa Ernest Boniface Makulilo, na kama unasikiliza video hii kwa Kiswahili, maana yake ni kwamba kuna YouTube ya Kiswahili inayoitwa youtube.com/EBM Swahili. Hiyo ni channel ya Kiswahili ambayo ni channel mpya, lakini na channel kubwa, channel ya youtube.com/EBM Scholars. Hiyo ni channel ya Kiingereza ambayo ndio channel kubwa. Kama unataka kupata videos nyingi za Kiingereza inabidi uende kule. Twende katika hatua. Kwanza, kitu cha kwanza, kuna utafutaji wa fursa kati ya elimu ya degree ya kwanza, yani bachelor's degree, na elimu ya juu zaidi, graduate studies, masters na PhD, na wengine wanaenda kusoma postdoctoral studies kwa mazingira mengineyo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Hapa kwanza, kabla sijaendelea, nataka kwanza niweke kwanza angalisho kwamba upatikanaji wa udhamini wa elimu ya juu kwa level ya bachelor's degree, yani degree ya kwanza, ni mgumu sana. Ni mgumu sana kwa sababu fursa ziko chache mno, kwa sababu ni nchi chache ambazo zinaongea Kiingereza kama lugha mama. Na katika zile nchi ambazo haziongei Kiingereza kama lugha mama, elimu kuanzia chekechea mpaka elimu ya degree ya kwanza mara kwa mara wanatumia lugha yao. Ukienda Norway wanatumia Norwegian, ukienda Uholanzi wanatumia Kidachi, ukienda Ujerumani wanatumia Kijerumani, ukienda Finland wanatumia Finnish, ukienda Denmark wanatumia Danish na vitu vinginevyo. Ukienda Ufaransa wanatumia Kifaransa, French. Ukija Marekani sasa ndio unakuta kuna Kiingereza, Uingereza, UK nzima kuna Kiingereza, New Zealand, Australia kuna Kiingereza, Canada, nusu ya Canada kuna Kiingereza. Kwa ni nchi chache ambazo lugha mama yao ni Kiingereza, ambapo kuanzia chekechea mpaka elimu ya juu inafundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Kwa kitendo cha namna hiyo kinapunguza fursa zinakuwa ni chache, kwa sababu ukienda kwenye level ya masters na PhD, hata hizo nchi ambazo hazitumii Kiingereza kama lugha mama, kwenye level ya masters na PhD wana programs nyingi kwa lugha ya Kiingereza, hivyo kuruhusu international students wengi kuomba na kupata. Kuna video nimeshazungumzia kuhusiana na fursa za bachelor's degree kwa watu undergraduate, lakini nataka nizungumzie tu kwa ujumla hatua, iwe ni bachelor, iwe ni masters, iwe ni PhD, lakini kwa hatua haraka haraka zinakuwaje. Kitu cha kwanza ambacho ni cha msingi kabisa, lazima ujue kwamba wanavyotoa udhamini wa elimu ya juu, hawatoi udhamini wa elimu ya juu kwa sababu ni masikini au kwa sababu ni Mwafrika. No. Wanatoa udhamini kwa sababu wanaamini wewe una vigezo, una sifa zinazotakiwa na unaweza kuleta maendeleo katika jamii yako na nchi yako na taifa lako na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ondokana na zile dhana za kusema kwamba mimi naomba, mimi ni masikini, mimi sijui ni orphan. Hayo mambo hayapo. Ukishakuwa wewe ni above 18, wewe sio yatima. Compete, shindana kwa vigezo. Hakuna huruma katika utafutaji wa elimu ya juu na hasa katika kupewa udhamini.
Utaka kuprove hivyo, mtoto wa Snoop Dogg Dogg ni milionea lakini anasoma chuo kwa scholarship. Mtoto wa Barack Obama anasoma Harvard kwa scholarship. Ilibidi astop kwanza, asiendelee chuo, aende kwanza kufanya kazi internship, apate experience ili aweze kucompete zaidi kwenda Harvard, japokuwa babake ni rais. Kwa hivyo vitu vyote ni vya msingi, sasa uvifahamu kwamba hakuna huruma, lazima ukacompete katika highest level ili uweze kuwa mshindani na uweze kushinda. Kwa kigezo hicho hapa na kuzungumzia vigezo ambavyo unatakiwa uwe navyo bila kuangalia huruma. Sasa kigezo cha kwanza, obviously lazima uwe na matokeo mazuri ya chuo. Kama unaenda kuomba elimu ya masters, lazima una bachelor degree nzuri. Kama unaomba ni bachelor degree, lazima una matokeo ya high school mazuri. So una division 4, una wastani wa C, alafu bwana mimi nataka yani umekosa chuo kikuu nchini kwako, alafu ndio uende ukasome Marekani kwa scholarship. That's not possible. Kwanza lazima katika nchi yako uwe umepata matokeo mazuri ili uweze kucompete na dunia. Kama wewe unaenda chuo kikuu una bachelor degree, matokeo yako ni GPA 2.5, usipoteze muda wako. Inazungumzia 2.5 out of 5, kwa sababu kuna watu wengine ni 2.5 out of 4, out of 4, wale ni GPA nyingine tu, ukicalculate ni nyingineyo. Kwa hiyo lazima una matokeo mazuri. Simaanishi kwamba GPA ndio kila kitu, ila GPA ni mfumo wa kwanza wa kuweza kuwezesha wewe kuwa mshindani mkubwa, ni gate pass. Haina maana kwamba tutapewa scholarship. Na inapenda kutoa angalisho kwa watu wanaopata hizi matokeo mazuri ya first class au wastani wa A. Wana tabia kwamba mimi nina first class, anaweza kutembea kibabe, na first class, afu anasahau kuna masharti mengineyo ni muhimu zaidi. Matokeo yake wanakosa scholarship, watu wengine wenye lower second au wenye upper second nyinginezo wanapata, wanabaki wanashangaa hizi scholarship wanapendeleana, mimi na mkosi. Huna mkosi, wewe ndio una mkosi kwa sababu umegoma kufuata masharti, unaamini kwamba GPA ni kila kitu. GPA sio kila kitu. Sawa, matokeo ni mazuri. Baada ya pale kitu gani kinachofuata? Lazima uprove unajua Kiingereza. Sasa hapo na matatizo na watu wengi. Mimi nimesoma history, geography and English. Mimi nilipata A ya English katika high school. Mimi nimesoma kuanzia sekondari mpaka chuo kikuu kwa lugha ya Kiingereza. Yes, it's good. Lakini mtu anayekupa hela anataka kujihakikishia kwamba siwezi kutoa dola 100,000 kukupa wewe au dola 200,000 kuja kufanya PhD katika chuo changu. What if hujui Kiingereza? Kama umefaulu kwa kuangalizia, nitajuaje mimi? Kwa kuprove kama unajua Kiingereza, kuna mtihani wa Kiingereza. Kuna mitihani miwili mikubwa, iko mingineyo. Mtihani unaitwa Test of English as Foreign Language TOEFL, ni mtihani wa Kimarekani. Ukienda katika website inaitwa www.ets.org/TOEFL utakuta ule mtihani. Utakuta kwamba mtihani ule ni dola 220 nchi yote itakayokuwepo. Kama uko Tanzania mfano, center ni chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere. Ila kama uko Kenya kuna center nyingi sana na nchi nyinginezo, itabidi uangalie center ni zipi. Dola 220 lazima ulipe ukafanya mtihani. Kama utataka kufanya huo mtihani, utafanya mtihani wa Waingereza unaitwa International English Language Testing System, IELTS. Mtihani huo unafanyikia kwenye British Council katika nchi itakayokuwepo. Gharama yake ni kama dola 330, 350 kutegemea na exchange rate ya nchi unayokuwepo, ambao kwa hela ya Kitanzania ni shilingi 670,000. Ni mtihani ambao unaenda kupima uwezo wako wa Kiingereza, sio intelligence yako. Mtihani huo, uwe mtu wa sekondari, uwe una bachelor degree, uwe una masters, una PhD, mtafanya the same exam. Mtihani ni huo huo mmoja, unapima proficiency and not intelligence. Kwa hiyo usiende kwenye mtihani kwenda unaulizwa swali, je, unapenda maisha kijijini, maisha mjini? Unaweza kufikia maneno magumu, Makiingereza magumu, mapointi makali. Hawaangalii mapointi makali, wanataka kuangalia ujue unajua grammar, unajua kuconnect sentence moja na sentence nyingine, unajua kutoka kwenye paragraph moja kwenda paragraph nyingine, mambo ya namna ile pale. Kwa kuna video nimeshazifanya za jinsi gani kuweza kufaulu hiyo mitihani. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho msingi kile ambacho inabidi ukiangalie, kinachotakiwa pale ufanye huo mtihani. Kwa hiyo sio kaniletea mimi habari bwana, kuna vyuo vichache ambavyo vinatoa hizi scholarship bila kufanya mtihani. Yes, vipo, unaweza kupata waiver. Lakini issue ya msingi ni hii hapa. Kama hivyo vyuo vinatoa waiver, kwa nini usubirie mambo ya waiver? Wakati wewe unatafuta kuomba chuo Stanford, unasubiria hiyo waiver, kuna mtu yuko China. China kuna watu wangapi? Kuna watu 1.4 billion, kuna watu 1.2 billion India, kuna watu milioni 185 Nigeria. Unadhani wenyewe wamekaa kule wanafurahia, wana apply hizo opportunities, wanafanya hiyo mitihani. Wewe unaenda kusubiri, ngoja nisubirie waiver, watu wana apply kwa vigezo na kuwa navyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kama unataka kwenda peponi, kubali kufa. Usiseme mimi napenda kwenda mbinguni alafu hutaki kufa.
Kubali kufa uende peponi. Unataka scholarship, kafanye mtihani unaotakiwa. Huna hela, uza hiyo simu yako. Huna hela, uza viatu vyako. Usitaki mambo, oh bwana sijui hivi na hivi na hivi. Utaweza kusema mimi na mkosi. Hakuna mkosi, umefuata masharti. Yes, kuna scholarship chache zinaweza kuambia bwana sio lazima hivi na hivi, lakini usisubirie hizo bahati nasibu. Inaweza kuwa ni scholarship. Mimi nimesoma political science for bachelor degree, nimefanya masters ya international I mean conflict resolution. Kwa mfano nichukue mimi na bachelor degree. Haya, ipo scholarship ambayo anasema kwamba hatunahitaji mtu asio lazima afanye mtihani, lakini ni ya microbiology. Obviously nakuwa sina option, au ni kwamba najikuta una option ya vyuo vitatu ambavyo vinaruhusu mtu kuomba bila mtihani wa Kiingereza. Wakati ukiomba vyuo vitatu possibility ya kukosa ni kubwa mno. Inabidi uombe vyuo vingi, 15, vyuo 20, vyuo 30 ili uweze kupata. You are not alone, wewe sio peke yako ambaye anatafuta hizi fursa. Tumemaliza hapo. Lazima ufanye mtihani wa Kiingereza, ufaulu vizuri. Ukishamaliza kufanya mtihani wa Kiingereza, mtihani wa Kiingereza ukifanya huo wa Uingereza au Marekani unatumika kokote pale. Unaweza kutumia kufanya Uingereza ukaja Marekani, ukatumia Marekani kwamba Uingereza kwenda Ujerumani, kwenda nchi yote unafanya mtihani. Baada ya hapo inabidi uchague una apply Ulaya au una apply Marekani. Kama una apply Ulaya, Ulaya ni mtihani wao mmoja wa Kiingereza. Ulaya hakuna application fee, Ulaya hakuna mtihani mwingineo tena. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wengi kama wanataka kuapply scholarship nyingi, waanze na scholarship za Ulaya, kwa sababu ukishafanya mtihani mmoja unaomba vyuo vingi, no application fee na hakuna mtihani mwingineo. Ila kama wewe ndio utakuja Marekani, fahamu kwamba baada ya mtihani wa Kiingereza kuna mtihani unaitwa GRE au GMAT. GRE ni Graduate Record Examination. Kwa wale watu waliofanya mtihani zamani, waliosoma zamani, unafanya mtihani unaitwa matriculation. Ni mtihani ambao unafanya. Sasa huu ni nani? Huo ni mtihani ambao watu wanafanya, ni ile tunaita ni nani management programs, GRE, Graduate Record Examination. Kama unafanya management, inabidi ukafanye mtihani unaitwa GMAT, Graduate Management Admission Test. Ila kama unataka kufanya law, unabidi ufanye LSAT. Kama unafanya medical, unabidi ufanye MCAT. Inabidi ufanye mitihani kwanza ambao ni gharama dola 220. Alafu unavyoenda apply kila chuo, chuo hakikubali kuchukua matokeo toka mkononi mwako. Wale watu ambao ni ETC, Education Testing Center, nani, I mean, Education Testing Service, ambao ni owners wa hiyo TOEFL na GRE na GMAT, unabidi wenyewe uwalipe hela ndio watume kile cheti chako wenyewe. Kwa hiyo ni hela extra. Alafu Marekani kuna application fee ya dola mpaka 50, vya vingine 70 mpaka 100, na Canada the same. Kwa hiyo unajikuta kwamba unaingia gharama kubwa sana kama unataka kusoma Marekani. Ndio maana naambia watu wengi apply moja kwa moja kwanza Ulaya. Kama una apply Marekani, hakikisha umejipanga kiuchumi kuweza kuapply vyuo vingi vya Marekani, au una apply vile scholarship ambazo zinakuwa zinatolewa na serikali ya Marekani kupitia balozi zao kama vile Fulbright, ambao unafanya wewe una apply, ukipata wenyewe ndio wanakulipia hizo gharama zote, kama unataka kufanya kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa kuna swala la mitihani na kuchagua eneo gani ukafanyie mtihani wako au ukasome nchi gani. Haya, ukitaka kusoma katika mazingira namna ile pale, lazima ujue kama nataka kusoma Ulaya na Marekani level gani. Kama unaenda kusoma upande wa PhD, ujua Ulaya wanafanya by thesis. Kwa unafanya PhD by thesis, maana yake ni kwamba uombaji wake lazima umeandaa PhD proposal ya peji 5 mpaka peji 10. Then unaomba supervisor kwanza, kwa sababu unabidi uende supervisor, uingie darasani kusoma kama mwanafunzi wa kawaida. Ila Marekani na Canada unasoma kama mwanafunzi wa masters darasani by coursework, then unafanya dissertation. Unafanya 2 to 3 years coursework, alafu baada ya hapo unaenda kufanya comprehensive exam, then unaenda kufanya dissertation yako. Kwa hiyo uombaji wa Marekani unaomba direct chuoni, unless others, kuna baadhi ya maprofesa anaweza akatangaza kwamba mimi natafuta mwanafunzi katika hili eneo akatafuta, lakini vyuo vingi una apply direct kama mwanafunzi wa masters tu, lakini una apply kwenye upande wa PhD. Ulaya unabidi umeshaandaa kila kitu in advance. Kwa hiyo kuna huo tofauti lazima ujue. Lakini kitu kingine lazima baada ya CV umeshajua, umeshafanya mitihani, nataka kusoma kama ni Ulaya au ni Marekani, umeshajua hivyo vitu vya namna ile pale. Haya, inakuja kitu kingine, lazima una recommendation letters nzuri. Lazima ni kurecommend anakujua au unampa kwanza, bwana, hii ndio statement of purpose. Mimi na malengo ya kutaka kusoma hiki, nifanye kitu hiki. Asiandike zile general recommendation letters, to whom it may concern, this is a good student. No, aandike specific, anakufahamu vipi wewe, uwezo wako ni upi, na ana matumaini gani wewe utaleta contribution gani unapokwenda, na ukirudi nchini utakuja kusaidia namna gani. Awe specific kuhusiana na wewe. Hicho ni kitu cha muhimu.
Then kuna kitu kinaitwa statement of purpose, lazima uandike, au motivational statement. What motivates you? Kwa nini wakupe scholarship wewe na sio mtu mwingineo? Hicho ni kitu cha muhimu sana chenyewe. Sasa hapo inabidi ndio uangalie vitu vya msingi katika kueleza wewe ni nani. Ni nani, sio kwanza kuuliza mimi ni maskini, sijui nimetembea kilomita 5 peku, sijui ni achana mambo namna ile pale. Elezea uwezo wako wa kiakademiki, elezea sifa zako au uwezo wako kikazi, elezea unaweza kuleta msaada gani ukienda katika ile chuo, utageni kitu gani utakapokwenda kule, na then ukirudi lazima useme kwamba, lazima uzungumze, hata kama una mpango huo, lazima useme kwamba utarudi nchini kwako, na kurudi nchini kwako utakuja kufanya nini kutokana na kile ulichokijifunza darasani, nje ya darasa, katika nchi uliyokuwepo, utakuja kusaidia jamii yako namna gani. Hawakupi scholarship kwenda kuishi nchini kwao, wanakupa scholarship kuja kusaidia dunia na hasa jamii yako. Kama utabaki kule ni swala lingine, lakini hilo ndio lengo la kwanza, wewe kurudi nchini kwako na kufanya mambo ya msingi katika nchi yako. Kuna hivyo vitu vya namna hiyo lazima uvifahamu. Then vitu vingine vinakuja ni vitu vingine vidogo vidogo, lakini vya muhimu, lazima uwe na transcript ambazo ni zina official muhuri wenyewe na zinatumwa kwa bahasha ya chuo kama unawezekana, kitu kama cha namna hiyo hapo. Kwa hivyo ni vitu vya msingi ambavyo lazima uvijue mtu anatakiwa kuomba. Na unaombaje? Unaomba chuo ambacho kimeandika kwamba ukiapply katika chuo hiki tutakupa scholarship. Usijiombee tu chuo, umeona University of Manchester, ngoja ni apply. Watakuadmit as a self-financing student kama mwanafunzi anataka kujisomesha. Omba chuo kimeshasema kwamba bwana, mtu akiomba program of political science, program of microbiology, program of mathematics at this department, we are guaranteeing you to give you 100% scholarships ambayo itakava 1, 2, 3, 4, 5. Kama haijaandika hivyo, don't waste your time kuomba chuo. Au kama imeandika kama scholarship fulani, kama ni Fulbright, kama ni Chevening, kama ni Commonwealth, imeandika kabisa omba tutakupa hii scholarship. Kwa usijiombee tu, unashangaa mtu Makulilo, EBM, mimi nimeomba chuo fulani imepata, lakini nimekosa, nilikuwa natafuta hela mtaani. Wewe mambo unaweza kutembeza bakuli utafuta hela, hamna hicho kitu. Huwezi kupewa scholarship, kupewa admission Manchester, University of Manchester, alafu utegemee University of Madrid ikupe hela ukasome Manchester. Upewe admission Ufaransa, utegemee Uingereza kupewa ukasome Ufaransa. These are imperialistic countries. Kila mmoja anakupa scholarship kuvutia uende ukasome nchini kwao kwa sababu wanataka kuimplement kusaidia wewe, lakini vile kuna partner wanaiweka na wenyewe na nchi na nchi. Kwa hiyo usije ukasema no, apply chuo ambacho kimesema wanakupa hela. Kama kina hela, don't waste your time kuanza kuomba alafu unajikuta kwamba unaweza kutembea na bakuli kutafuta scholarship. Kwa hivyo ndio vitu vya msingi ndani nivizungumzie kwa haraka haraka uweze kuvijua katika kutafuta hatua za scholarship ni vitu gani. Lakini kama utofanya mtihani, una asilimia kubwa ya kutopata udhamini. Kumbuka lazima uombe vyuo vingi, minimum omba vyuo 10. Hivyo ni vitu vichache sana, omba vyuo 10 kwenda mbele. Ili Ronaldo afunge goli moja, ili Messi afunge goli moja, apige shuti moja golini, anapiga mashuti mengi golini. Kwa apply vyuo vingi uweze kupata, kwa sababu sio wewe peke yake unatafuta hizi scholarship. Kwa hiyo hayo ndio nataka kuzungumzia kwa haraka haraka, ujue hatua za kuomba udhamini wa elimu ya juu na kupata udhamini wa elimu ya juu ughaibuni. Kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare video hii. Hata kama wewe utafutie udhamini wa elimu, mtumie rafiki yako, tumia mzazi, tumia wanafunzi wenzako, tumia walimu wako, na wenyewe waweze kujifunza katika vitu vya namna hii hapa. Asante sana, this is EBM nikiongea toka nyumbani kwangu hapa Marekani.